Ndugu mtazamaji, hili ni Ziwa Tanganyika, ziwa ambalo linatajwa kuwa na kina kirefu zaidi barani Afrika. Na leo Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kigoma KUWASA inataka kukwambia jambo kuhusu maji haya ya Ziwa Tanganyika ambayo yanatumika kwa ajili ya wananchi kupitia chanzo hichi kikubwa cha Amani Beach. Kama tunavyofahamu, katika ziwa shughuli nyingi za kibinadamu zimekuwa zikifanyika ikiwemo uvuvi, lakini pia na usafirishaji. Na hivyo labda unaweza ukawa una swali kwamba usalama wa maji haya ukoje? Na mimi niko hapa kukuhakikishia kwamba Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kigoma KUWASA inahakikisha kwamba wewe mwananchi na mteja wetu unakunywa maji yaliyo safi na salama. Na hapa nataka nikupitishe kuona namna ambavyo tunatibu maji haya kiasi cha kwamba wewe mwananchi unakunywa maji yaliyo safi na salama. Ungana nami. Jengo limeandikwa Kigoma WSSA, kituo cha tiba ya maji Amani Beach. Nadhani hii ndio sehemu yenyewe ambapo sasa maji yanatibiwa kabla ya kwenda kwako wewe ndugu mteja. Njoo. Ndugu mtazamaji, sasa tumefika kwenye kile kituo chetu ambacho kama tulivyosoma awali ni kituo cha kutibu maji. Na hapa niko na fundi sanifu wa maji. Inawezekana wengi tumezoea kusikia fundi sanifu, tunazungumzia mambo mengine, lakini inawezekana hukuwahi kujua kama kwenye maji pia kuna fundi sanifu ambaye anahusika na kutibu maji. Atajitambulisha majina yake, lakini huyu atusaidia sasa kupata elimu ya namna ambavyo maji yanatibiwa kabla ya kufika nyumbani kwako. Karibu kwa majina.
Asante. Naitwa Shedrack Barnabas Kashindi, fundi sanifu maabara. Hiki ndio chumba maalum ambacho tunafanya shughuli zote za kutibu maji. Maji yetu haya ya KUWASA tunatumia calcium hypochlorite ambayo ndani yake ina klorini. Klorini hiyo huwa ni kwa ajili ya kuua vijidudu ambavyo vina uwezo wa kueneza magonjwa. Sawa.
Kwa unachotaka kuniambia kidudu chochote kile ambacho kitatoka kule kwenye ziwa na kuja huku hakiwezi kustahimili hiyo dawa.
Ndio. Sawa sawa, kulingana na viwango ambavyo tunavitumia. Ya. Kiwango ambacho tunakitumia kinaturidhisha kabisa kwamba eneo maji yanapokuwa yameenda kwa watumiaji wetu yanakuwa yako salama. Haya ni matenki yetu ambayo kila moja ina lita 1000. Hatua ya kwanza tunajaza maji mpaka kwenye ile lita 1000. Lakini baada ya hapo huwa tunafanya mahesabu sasa kwamba tunatakiwa tuweke kilo ngapi kwenye hayo maji ya lita 1000. Na hii huwa inategemea kutokana na uzalishaji wa maji yale ya kutoka ziwani ambayo hayajawekewa dawa, kwamba kwa siku hiyo yapo kiasi gani.
Kwa hapa ni hesabu tupo ndugu yangu.
Hapa ni hesabu.
Ukikosea hapa mambo yameshaharibika.
Yaani tunasema ni kufuata sheria na kanuni. Ndio maana kuna kitu kinaitwa standard operating method.
Kizungu hicho.
Ndio. Ambazo ndo hatua tunazozifanya. Kila mtu anayefanya issue za maabara anafuata hatua, ufanye tu.
Okay.
Kabla ya kuweka dawa nyingine huwa tunafanya usafi. Yaani yale makapi makapi yote tunayafungulia nje. Kwa nje hivi kuna sehemu ya kuyaruhusu yale makapi yote yaweze kutoka, yaache tenki likiwa tupu. Baada ya hapo tena unajaza maji. Ukishajaza maji mpaka ile siku hiyo umefanya mahesabu kwamba maji yanayoingia ni kadhaa, umeingiza kwenye mahesabu yako umefanya vizuri, unapima tena kilo hivyo hivyo.
Ndugu mtazamaji, hapa ni mahesabu matupu kuhakikisha kwamba wewe unakunywa maji yaliyo safi na salama. Mambo hayafanyiki tu kiujanja ujanja. Hii ndiyo KUWASA. Aisee, inawezekana wengi mlikuwa hamjui, lakini hata hapa kwenye chanzo chetu cha Amani Beach kuna bomba kama la kwako huko nyumbani kwako. Na hapa sasa ndipo tunapimia sasa maji yetu baada ya kutoka kwenye lile tenki kubwa kwa maana ya kutibiwa. Tunapima hapa, lakini pia kwa mujibu wa mtaalamu mpaka huko mtaani pia tunafika na kupima.
Na hiki ndicho kidonge ambacho kinatumika kuangalia kwamba ni kiwango gani kinachoingia kwenye maji.
Kwa maana ya kiwango cha dawa.
Kiwango cha dawa.
Kama je, kinafaa kwa matumizi ya binadamu?
Ndio. Haya, baada ya hapo sasa utaitoa ile ambayo ulitumia kuziro. Sawa. Utaiweka kwenye mashine yako. Anza kuisoma sasa. Naona.
Mmejionea wenyewe maji sahihi ya kunywa Ukiwa nyumbani kwako kwa matumizi ya nyumbani kwako ni yanayotoka katika Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kigoma, hapa katika chanzo kikubwa kabisa cha maji Amani Beach kilichopo katika kata ya Bangwe, manispaa ya Kigoma Ujiji. Hizi ni elimu ambazo sisi kama KUWASA tutaendelea kukupatia wewe mteja wetu, kuona kwamba tunakujali na ujue kile ambacho tumekuwa tukikifanya. Naitwa Isaac Aaron Isaac kutoka kitengo cha uhusiano na mawasiliano kwa umma, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kigoma, KUWASA.